Kando na hayo, mtazamaji, ni kwa serikali ya Kenya Kwanza imesema inahitaji muda zaidi kutimiza mpango wake wa kuwawezesha kiuchumi wakenya wa tabaka la chini, ikisisitiza kuwa nchi ipo kwenye mkondo unaofaa. Akizungumza wakati wa sherehe za Jamuhuri kuadhimisha miaka 60 ya uhuru katika bustani la Uhuru jijini Nairobi, katibu katika wizara ya kawi Alex Wachira na wenzake katika wizara nyingine walibaini kuwa tangu serikali ya Kenya Kwanza ilipochukua hatamu ya uongozi, sekta mbalimbali ikiwemo ile ya nishati zimeimarika, huku uwekezaji katika kawi safi ukipendekezwa kuwa suluhu kwa tatizo la mabadiliko ya tabianchi. Nazo taasisi huru zimetoa wito kwa serikali kukabiliana na tatizo la ufisadi ambalo zimesema limedumaza maendeleo kwa miaka mingi.
Mheshimiwa Rais, utuongoze.
Currently with the field dams, because of the good rains that we have had, we are generating up to 96% of clean renewable energy. And I want to set the record straight and tell Kenyans that we are not in power rationing mode, unlike what has been reported. The issue is around South Nyanza and South Rift.
Because 60 years ago, we had heroes who fought for the independence of this country, and for us, it's just to take it forward.
And now with the present leadership that we have with the present government, we feel very positive because we realize that we have cohesively looked into the issues of the youth and sports. And that is where we have the bulk of Kenyans.
One that is providing both demonstrative and thought leadership. For example, the role that the president has been playing in terms of climate growth.
The challenge that we must focus now in our next 60 years is how we can defeat this thing called corruption.
We cannot lose this simply because of the challenging state of our economy. The state of the economy is a big problem. It's known to the president, it's known to all of us. What is not known to us is the final outcome of the fight that we are putting in.
We are yet to achieve much of what should be expected, but we hope going into the future, especially on the aspect of devolution, I think we are still not doing very good in terms of devolution, because in 1963, the Majimboism is what we are seeing in devolution. So we need to work very hard towards achieving it.
Jamhuri ya Ethiopia, msafara wake vile vile uwe karibu. Msafara wa Mheshimiwa Zawadi Chirwa, Rais wa Shirikisho la Kidemokrasia ya Jamhuri.